YY comedian, big up mzee. Nimeona YY jana alikuwa na Betty hapo TV47, lakini hata kabla tuendelee, usikiza YY anasema ati akienda date na dem yoyote, kitu ya kwanza anamuulizanga ni "How are you going to make my life better?" We mashauri, msianze kuscroll, hebu mwanze kujibu hiyo swali. Wewe ukienda kudate na mpoa, apart from everything yenye unadhani unaweza mpatia ile mzuri, how do you think wewe uta make life yake better? Because hata YY alikuwa anasema now that kama mimi before niulize hiyo swali, lazima hata mimi nikuwe kuna vile na make life ya mtu mwingine better, namtoa hapa nampeleka pale, kama ako pale juu namtoa hapo nampeleka pale. Yani basically YY anasema yako na something to offer, lakini wale mademu wote wenye amekuwa akiulizanga ni nini enye anaweza taka wanaweza mfanyia yeye apatangi, na ndio maana bado hajapata mpoa. Bana, nimeona Betty akimuuliza ati kama bado anapanga kuingia kwa ndoa now that amekuwa na mashauri wawili bana, kidogo mambo imechemka. Na kwanza YY hata anashangaa mbona wasi huku hivi online wanajifanyanga wanamnyorosha yeye wakati kila mtu mwenye ako kwa ground hizo ndio shughuli zinawapata. So unajua yeye is only a reflection now that yeye ni msanii. Lakini nao nimeona Betty akiambia YY kitu fulani yenye hata mimi nimejipata nikijiuliza. Anaambia YY akienda ku Google story zake ndio ajipange kama journalist kukam kubongana yeye, alirealize that kitu ya kwanza ni madem, alafu kitu ya pili ni maganji, alafu saa kitu ya tatu ni comedy. Yaani wewe sijui kama una get irony yenye iko hapo hivyo. Na ujue sawa YY after jina YY inakuanga ni YY comedian, sio YY alafu mambo ya mapenzi, like ni YY alafu comedian. Na saa mimi nikajipata na shangaa, mzee, kuna mahali nimeona ukisema ati kama wase wanataka mambo ya madem, utawapatia mambo ya madem. Bana, kwa hiyo show unafanya What It Takes, I really pray after hiyo show imesha happen. Sasa itakuanga ni ukienda ku Google wewe unapata comedy, alafu maganji, alafu namalizia na mambo ya madem, because mambo ya madem sio important kwa career ya mtu kama YY. YY ni mtu anafaa kuwa ametuchapanishia hizo What It Takes kama 15 hapa hivi, lakini haidhuru, iko tu sawa now that umekuja kuanza. Na bado YY alikuwa anasema akienda kwa hizo date zake, bana, hizo date za YY zinakangani kama ni Jesma unaenda kufanyishwa hapo bana. Anasema ati kwa hizo date zake atauliza dem, "What is your perception about men?" So unajua kuna madem wenye wanakuanga zile za "Oh, men are this, oh, men are dogs, oh, men are not good people." Oh, yani kuna madem wenye attitude yao kwa maboi inakuanga tu mbaya, na YY anasema hawezi taka kukua na mtu kama huyo. Akimalizia malizia YY anasema aje that yeye anataka dem mwenye wanaweza kuwa wana have conversations. Unanipata? Like wanaweza banje. So kama wewe kidogo sijui wewe amemaanisha kama wewe ni bubu. Okay, achana kwa kapata. Ama like wewe hupendi kuongea, inaweza kuwa ni ngori yeye kukua na wewe. Lakini YY mimi naona dem bubu ndiye anaweza kuwa mpoa because actions zina speak. We. Okay, achana hiyo part. Then bado YY akimalizia alikuwa anasema that ule shori anaweza dai ni shori mwenye ni God fearing. Now that ukiwa God fearing na unaheshimu Mungu, hakuna vile unaweza heshimu Mungu alafu ukose kuheshimu bwana yako. Unanipata? Uanga mbaya. Otherwise we kama shori mahali penye umekaa, unaona kama unaweza kuwa compatible na YY ama ana demand vitu mingi sana?